Kisha mkataba wa maelewano na shirikisho la wakulima nchini KENAFF, mkataba huo ukitarajiwa kuzinufaisha pande zote mbili, huku ukisaidia katika kupaza sauti ya wakulima katika kaunti 47. Akizungumza katika kikao kilichofanyika katika makao makuu ya KENAFF hapa jijini Nairobi na kuhudhuriwa na viongozi wa Cape Media na KENAFF, afisa mkuu mtendaji wa Cape Media Mwenda Njoka amesema kuwa mkataba huu utasaidia Cape Media kufikia watazamaji na wasikilizaji wengi kupitia TV47 na Radio 47. Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa KENAFF akisema ushirikiano na Cape Media utawawezesha kufikia wakulima wengi kwa urahisi na kuwapa mafunzo ya kilimo cha kisasa.
The reason why we've signed this MOU with them is to enhance our outreach also as a media company, so that we leverage in terms of the information that we are providing to our viewers and our listeners in terms of content that is rich. We will be benefiting from the kind of information and expertise KENAFF has within the country, so that we are able to produce content that is of relevant, contains relevant information to farmers, upcoming farmers in the country, and also in terms of also the value chain of farming, given that farming is the biggest industry in this country, which contributes more than 20% of GDP directly and 70% of employment in the country, especially in non-urban areas, in rural areas.
As we at KENAFF have looked at media and digital tools as a way in which we can inform our members across the country, not only our 1.4 million members across the country covering all value chains, but also other farmers who do not maybe necessarily belong to KENAFF right now. So we look at TV47 as a stakeholder that is going to join with us in this journey of informing the farmers of Kenya. And like my fellow CEO, Bwana Mwenda, has said, agriculture is the most important economic sector in this country. And the more informed the farmers are, the Kenyan farmers are, the more they'll do better in their different enterprises, and the better farmers do, the better our economy becomes.